Lengai Ole Sabaya, nilikuwa natishiwa kuuawa ndiyo maana nilimiliki silaha. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ameiambia mahakama kuwa alimiliki silaha aina ya Glock 17 kwa kuwa anatishiwa kuuawa kutokana na majukumu yake. Amesema anamiliki silaha hiyo kuanzia Machi 24 mwaka 2021 na kabla ya hapo alikuwa na silaha ambayo haikuwa ya moto. Sabaya na wenzake wawili wanashtakiwa kwa makosa ya unyang'anyi kutumia silaha katika duka la Mohamed Saad lililoko Bondeni jijini Arusha, ambapo Sabaya amekana kulifahamu duka hilo. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ameiambia mahakama kuwa alimiliki silaha aina ya Glock 17 kwa kuwa anatishiwa kuuawa kutokana na majukumu yake ya kazi. Na Benki ya Dunia kuipa Tanzania shilingi bilioni 348.9 kusaidia mabadiliko ya kidijitali. Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Daktari Faustine Ndugulile amesema kuwa Benki ya Dunia inatarajia kutoa dola milioni 150, takriban shilingi bilioni 384.9. Fedha hizo zinatolewa kwa ajili ya kusaidia mabadiliko ya kidijitali nchini. Waziri amesema fedha hizo zitaboresha upatikanaji wa huduma za internet ili kukuza uwezo wa serikali kutoa huduma kidijitali. Ni taarifa kutoka Benki ya Dunia. Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Daktari Faustine Ndugulile amesema kuwa Benki ya Dunia inatarajia kutoa dola milioni 150, takriban bilioni 384.9. Na taarifa kutoka Zanzibar, Rais avunja bodi ya wakurugenzi wa ZIC. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amevunja bodi ya wakurugenzi wa shirika la bima Zanzibar ZIC na kumteua Ramadhani Mwalimu Hamisi kuwa mwenyekiti mpya wa bodi hiyo. Pia Rais Mwinyi amemteua Balozi Amina Salum Ali kuwa mwenyekiti wa bodi ya takwimu Zanzibar, huku Salma Haji Sadat akiteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu. UC Hamisi Debe ameteuliwa kuwa mkurugenzi Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu. Taarifa kutoka mjini Zanzibar. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amevunja bodi ya wakurugenzi wa shirika la bima Zanzibar ZIC na kumteua Ramadhani Mwinyi Hamis kuwa mwenyekiti mpya wa bodi hiyo. Na katika tanzia, Mwalimu Kashasha afariki dunia. Mchambuzi nguli wa soka nchini Mwalimu Alex Kashasha amefariki dunia Agosti 19 mwaka 2021. Amefariki dunia akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki iliyopo jijini Dar es Salaam. Ni taarifa katika tanzia, mchambuzi Mwalimu Kashasha afariki dunia. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, bunge liko tayari kurekebisha tozo za miamala hazikupitishwa kukomoa watu. Spika wa bunge Job Ndugai amesema bunge liko tayari kufanya marekebisho yatakayohitajika kwenye tozo za miamala ya simu zilizopitishwa wakati wa mkutano wa bunge. Amesema labda katika nia njema ile kuna maeneo hatutaangalia vizuri, basi tujaribu kutazama vizuri huko tunapokwenda, kama Rais Samia Suluhu alivyoelekeza. Tukiondoa tozo tumeacha gizani malengo yetu yote tuliyoyataka kufanya. Ameeleza kuwa dhamira ya bunge kupitisha tozo hizo ilikuwa kupata fedha zitakazoelekezwa kusaidia ujenzi wa madarasa ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Spika wa bunge Job Ndugai amesema bunge liko tayari kufanya marekebisho yatakayohitajika kwenye tozo za miamala ya simu zilizopitishwa wakati wa mkutano wa bunge. Na taarifa kutoka TAMISEMI, Ummy Mwalimu, sera ya elimu msingi bila ada itaendelea kusimamiwa. Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu amekanusha uvumi kuwa serikali itaacha kutoa elimu msingi bila malipo, akisema fedha hizo na sera hiyo itaendelea kutekelezwa. Naye waziri wa fedha mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema mwaka 2022 ni mwaka ambao watoto walioanza darasa la kwanza bila malipo wanaingia kidato cha kwanza. Ni taarifa kutoka Dodoma. Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu amekanusha uvumi kuwa serikali itaacha kutoa elimu ya msingi bila malipo, akisema fedha zipo na sera hiyo itaendelea kutekelezwa. Daktari Mwigulu Nchemba, miamala iko vile vile, tozo zinashughulikiwa kutokana na malalamiko. Waziri wa Fedha Mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema miamala bado inaendelea kufanyia kazi iliyokuwa awali. Ameeleza mabadiliko ya tozo yanafanyika kwa sababu ya malalamiko na sio kutokana na watu kuacha kufanya miamala ya simu. Tume iliyoanzishwa kutathmini swala hilo itakuja na majibu hivi karibuni ili kuleta wepesi kwa watumiaji. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa Fedha Mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema miamala bado inaendelea kufanyika kama ilivyokuwa awali. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema kodi ya majengo kwa njia ya umeme ambayo itaanza kutumika leo Agosti 20 mwaka 2021 itatakiwa kulipwa na wamiliki wa majengo na sio wapangaji wa majengo hayo. Lazaro Lucas amesema kwa sasa kuna changamoto ya kutofautisha mnunuzi wa umeme kama ni mwenye nyumba au mpangaji, hivyo kwa mwanzoni mpangaji anaweza kukatwa kodi hiyo ya kimakosa. Mwenye jengo afike ofisi kuorodhesha nyumba zake ili mita za wapangaji ziondolewe kwenye mfumo. Endapo mwenye jengo atawasilisha taarifa za wapangaji TRA, wapangaji wanaweza kupeleka malalamiko yao kwamba wanatozwa kodi ya kimakosa. Na taarifa kutoka WHO, nchi tajiri kutoa chanjo tatu ni kutishia mustakabali wa Afrika. Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika amezikosoa nchi tajiri kwa kutoa chanjo tatu kwa watu ambao tayari wameshapatiwa chanjo hivyo dhidi ya COVID-19. Matshidiso Moeti amesema uamuzi huo unatishia mustakabali wa nchi za Afrika. Amesema kutokana na nchi tajiri kuodhi chanjo, suala la usawa wa chanjo linakuwa ni mzaha. Bali bado ni hali ni tete Afrika, wakati ambapo maambukizi ya kirusi Delta yanakuja juu katika nchi 54 za bara hilo. Mpaka sasa chini ya 2% ya watu bilioni 1.3 wa Afrika waliopatiwa chanjo hiyo. Ni taarifa kutoka WHO. Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika amezikosoa nchi tajiri kwa kutoa chanjo tatu kwa watu wao chanjo ya COVID-19. Taarifa kutoka Afghanistan, Taliban ya wasaka waliofanya kazi na serikali iliyopita nyumba kwa nyumba. Umoja wa Mataifa UN umeripoti kuwa wapiganaji wa Taliban wanafanya operation ya kuwatafuta waliofanya kazi na NATO au serikali ya zamani ya Afghanistan. Wanaenda nyumba kwa nyumba kuwatafuta wanaowalenga, na wakiwakosa familia za watu wao zinapewa vitisho. Imeelezwa wale wote walio katika orodha wanaotafutwa wako hatarini. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Umoja wa Mataifa UN umeripoti kuwa wapiganaji wa Taliban wanafanya operation ya kuwatafuta waliofanya kazi na NATO au serikali ya zamani ya nchi ya Afghanistan. Katika michezo na burudani, aliyekuwa mchezaji wa Simba Sports Club Rashid Juma asajiliwa na Ruvu Shooting. Mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club winga Rashid Juma aliweza kucheza mpira kwa kiwango kizuri kabisa kwa msimu wa mwaka 2019-2020. Rashid Juma amesajiliwa rasmi na Ruvu Shooting. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.